Naam, na leo tunaanzia hapa. Kijana huyu ajulikanaye kwa jina la Jack yupo nyumbani baada ya kumaliza mafunzo yake ya kijeshi. Jack anatokea familia ya kawaida, sio ya kitajiri, na ndoto za Jack ni kwenda Canada, lakini baba yake anamuhifadhia Jack fedha kwenye akaunti yake, na baba yake ameshamwambia hizi fedha nitanunua nyumba pale utakapooa. Jack aliamua kwenda kupanga nyumba jirani na nyumbani kwao, na hii ni kwa sababu wazazi wake walikuwa wakimfosi atafute kazi yoyote ile ili aweze kujikimu, lakini Jack hakukubaliana, kwani kazi alizokuwa anaambiwa na wazazi wake hazikuendana na hadhi yake. Basi Jack alipata kazi ya kuuza duka jirani na nyumbani kwao, na usiku mmoja walikuja watu wawili, mmoja akiwa amelewa sana na mwingine akiwa hajalewa. Jack akawapatia sigara, bia pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Wakiwa wamekaa nje ya duka, Jack akawafuata kuwataka walipie vitu ambavyo wamevichukua, lakini mlevi mmoja akawa anakataa kulipa, na mwenzake akamwambia Jack, hizo bidhaa zote mimi nitalipia, huyu mwenzangu achana naye, kwani amelewa hajielewi. Na kweli haukupita muda, yule jamaa akamlipa Jack fedha zake zote za vitu alivyoweza kuvitumia. Na ilipokuwa usiku, Jack akamwomba bosi wake nyundo ili aweze kutengeneza geto lake, kwani alijakaa fresh. Na akiwa njiani kuelekea nyumbani, akamwona mlevi mmoja akiwa amelala pembezoni mwa duka, na huyu mlevi ni mmojawapo kati ya wale wawili ambao wamekuja kumuungisha bidhaa muda sio mrefu. Lakini Jack alipotazama huku na kule, akamuona mwenzake waliokuwa naye. Basi Jack akamfuata na kumwambia, rafiki yako amelala pembezoni mwa duka, nenda akamchukue umsindikize aelekee nyumbani kwake. Lakini yule jamaa alichomjibu Jack akamwambia, muache apumzike hapo hapo, wewe nenda nyumbani. Jack akamshangaa sana, akamgusa kwa nyuma, inakuwaje mwenzako ulikuwa naye unasema apumzike barabarani? Yule mlevi alimaindi kusikia sauti hiyo ya Jack, akaanza kumtembezea kichapo pale pale. Lakini hichi kichapo ambacho alikuwa anampatia Jack, Jack akakumbuka mapigo kama haya haya ashawahi kupigwa na wenzake akiwa shuleni. Lakini kumbuka, Jack alikuwa ameshika nyundo mkononi mwake ambayo ameazima kwa bosi wake ili akaitumia kurekebishia geto lake. Basi akatumia nyundo hiyo kuweza kumpiga mlevi, na alipoweza kumpiga mlevi na hiyo nyundo, pale pale alianguka chini na damu nyingi sana ziliweza kumtoka, na mlevi pale pale alipoteza maisha. Na Jack kwa kutahamaki lile tukio alichanganyikiwa, na haukupita muda mrefu akatokea kipofu akiwa na mbwa wake. Yule mbwa akaanza kunusa ule mwili wa yule marehemu, lakini yule kipofu akamwambia mbwa wake, haina haja ya kuokota vitu barabarani, mtu ende nyumbani. Lakini kipofu haoni, asijue yule mbwa ananusa ni binadamu yuko pale. Basi Jack akakimbia. Ilipokuwa asubuhi, maafisa wa polisi baada ya kufanya uchunguzi wao wakagundua huyu mtu aliyefariki alikuwa ni mlevi, lakini pia waligundua huduma zote alizipata katika duka gani, kwani alipewa kifungashio ambacho kinatambulisha duka fulani. Lakini pia waliikuta na nyundo ambayo imetumika kumchapia kichwani. Na afisa akafika mpaka dukani kwa kina Jack, akaanza kumuuliza Jack maswali. Yule mtu aliyekuja jana usiku hapa aliyekuwa anakudhalilisha, na wewe ndiye uliyemuua? Afisa aliona mazungumzo ya Jack na huyo mlevi kabla hajauawa wakiwa dukani kupitia CCTV kamera. Lakini Jack akawa amekaa kimya, hakujibu chochote, kwani alikuwa amebananishwa. Na alipokuwa anakaribia kujibu, rafiki yake akatokea na kumwambia afisa, tumegundua kana kwamba huyu mlevi hajafa peke yake, ila alikuwa anapambana na mlevi mwenzake, wameweza wote kuuana. Basi afisa akaondoka. Na mke wa mlevi aliyefariki akawaambia polisi, mme wangu mimi alikuwa anakuja nyumbani amelewa, hakuna chochote ambacho walikuwa anakifanya katika familia yake.
Na mimi nilikuwa ninaangaliwa na rafiki yake. Hata watoto wangu hawa rafiki yake ndiye alikuwa na jukumu la kutulisha pamoja na kuwasomesha. Na nyumbani kwa kipofu tunaiona nyundo ambayo Jaki aliitumia kumpiga yule mlevi. Na haukupita muda mrefu yule kipofu akafika mpaka dukani kwa kina Jaki. Akamwambia Jaki, nyundo ambayo uliitumia kumpiga yule mlevi ninayo mimi hapa. Basi fanya juu chini tuweze kuonana ukiwa na milioni 2 za Kimarekani. Basi Jaki akapambana, akachukua mpaka pesa ambayo baba yake alikuwa anamuhifadhia kwenye akaunti ili aweze kununulia nyumba. Lakini pia aliweza kukopa ili zifike US dola milioni 2. Na alipofika nyumbani kwa kipofu, basi kipofu akamwambia, umekuja na milioni 2, sasa kila mwezi nahitaji milioni 2 nyingine tena. Jaki akamwambia, hiyo milioni 2 nyingine ya kila mwezi sina uwezo nayo na siwezi nikakupatia. Basi Jaki akanyang'anya ile nyundo kutoka kwa yule binti. Lakini alipokuwa anakaribia kuondoka, yule binti akamwambia, ushahidi mwingine ninao, mama yako atafariki, lakini pia dada yako ndoa yake itavunjika na wewe mwenyewe utakwenda jela miaka angalau 15. Basi Jaki aliposikia hivyo akatumia nyundo ile ile akampiga yule binti. Basi yule binti akaanguka na kuweza kupoteza maisha pale pale. Baada ya siku kadhaa kupita, muuza maziwa akapeleka maziwa nyumbani kwa yule binti, lakini akagundua maziwa aliyoleta siku zilizopita hayajaweza kutumika na siyo hali ya kawaida. Alipochungulia ndani, mazingira yale hakuweza kuyaelewa. Basi moja kwa moja akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi, na polisi walipofika pale wakaanza kufanya uchunguzi, wakagundua zaidi kana kwamba katika lile eneo kuna mtu alishawahi kuzikwa, kuna mafuvu ya binadamu yamepatikana katika ile ardhi. Ikiwa ni siku 4 zimepita sasa tangu Jaki alipomuua yule binti, amejifungia katika chumba chake, hataki kula wala kunywa, na mwili wake ukiwa umeanza kuzoofika. Ndipo anajiuliza, kwa nini mimi hawaji kunikamata hawa askari? Ingawaje mimi nimeua, mimi ni mtuhumiwa wa mauaji. Na askari nao wakagundua ya kuwa fingerprint ambazo zingewasaidia kufanya upelelezi wao zimeweza kuharibiwa na yule mbwa. Kwa maana hiyo hakuna kielelezo chochote ambacho wamekipata katika ile nyumba ambacho kingewasaidia kufanya uchunguzi wao. Na wakati huo huo Jaki akiwa getoni kwake akiwa amefunga kamba, yuko tayari kujinyonga, ghafla anasikia sauti nje inagonga nje ya nyumba yake. Anapotoka nje anagundua ni rafiki yake amefika. Basi Jaki anatoa fedha na kumpa rafiki yake, na rafiki yake anakataa na kumwambia, mimi sijaja hapa kuchukua fedha yangu, ila nimekuja hapa kuona wewe ndugu yangu unaendeleaje, kwani nimekupigia zaidi ya mara 30 lakini haujaweza kupokea simu yangu. Wakati huo huo askari kiongozi anatoa maagizo kwa askari wake na kuambia huyo mbwa apelekwe katika kituo ambacho kuna mbwa wengine wanahifadhiwa huko. Na yule mbwa akiwa njiani, ghafla akasikia harufu ya Jaki. Basi akawa amesimama hapo na kuanza kugonga-gonga mlango. Na pembezoni mwa ile barabara kuna washikaji wawili walikuwa wanakunywa pombe. Walipomuona yule askari wakamfuata na kuweza kumjeruhi. Wale vibaka walimjeruhi yule askari kwa sababu kipindi wanapofanya uchunguzi nani aliyemuua yule mlevi wa kwanza, basi wale vijana waliweza kukamatwa na kuweza kuhojiwa. Kwa maana hiyo walikuwa wameweka ni kisasi juu ya hao askari. Lakini hao vijana pia wakaanza kutembea na kuweza kumfuata Jaki anakoelekea. Nini kitatokea? Tukutane sehemu ya pili. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video zetu.